Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nusalli wa sallam rasuli karim, amma ba'd. Wallahi mimi Allah amhifadhi shekhe wetu Ustadhi Sheikh Mgunda hapa Ishaq, mashallah, mimi hajawahi kuniona labda, lakini mimi ninamuona yeye sana, na sijui kama salamu zangu anapata, lakini alhamdulillah rabbil alamin. Na mimi nisingependa kutia maneno mengi katika maneno mazuri ambayo yamezungumzwa hapa, kwa sababu mimi ni mwana familia wa dawa na tabligh kwa miaka, alhamdulillah rabbil alamin, kwamba kwanza hii dawa ya tablighi mara ya kwanza mimi nadhani mimi kwa umri wangu hapa sio wengi ambao tumeshavuka 60. Dawa ya tablighi mimi mara ya kwanza nimeweza kuiona kati tunasomeshwa, tunasoma. Sisi ni vizazi vya Zanzibar, na Zanzibar inafahamika katika miaka ya 60 na 70, wale mashekhe mliokuwa mkiwasikia na kina Bin Sumait na nani, Sheikh Suleiman Alawi, sisi ni ndo babu zetu. Mimi ni na yule namwakidi kama ni babu yangu, kwa nakaa naye nyumba yetu hapa na yake hapa. Nilikuwa ni kila chakula baada ya kile chakula alichomaliza kula yeye Suleiman Alawi. Wengi mmemsikia tu, lakini haya ni mwanachuoni mmoja mkubwa sana. Zama hizo tuliona hizi jamaa za tabligh zinakuja Zanzibar. Angalia sisi tulivyolelewa na mashekhe wakubwa ukutani, alafu tumeona watu kama hawa tukadhani kwamba kwa kweli hawa wamekuja na jambo la ajabu jipya kabisa. Na Mwenyezi Mungu hajatupa taufiki katika miaka ile. Lakini mimi natoa historia fupi kidogo sana, mtanisame kama dakika 2 nitachukua zaidi, msameheni. Mimi tukasoma, tukaondoka Zanzibar, tukaja katika sehemu za bara katika miaka 79, tukaishi hapa, lakini nikaona kazi ya dawa na tablighi inaendelea, na mimi nikajiona kama ni mmoja katika watu wenye ilmu, alhamdulillah rabbil alamin. Nikisoma kwa msikiti nishasalisha sana mimi, au kama wananifahamu wananifahamu, lakini misikiti mingi ya Kariakoo wanasalisha sababu ni nasoma Qur'ani, alhamdulillah. Nikawa sina shughuli nayo, lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kuniruzuku jambo jema kama hili, basi mimi nikahama katika nchi, nikaishi katika mji wa Nairobi kwa muda wa miaka 7. Mwaka 94 ndiyo sasa mimi nikaanza kukaa kwenye taalimu, kwenye jaula na kwenye nini. Tatizo la kazi hii, tatizo la hii kazi, kama ndugu yangu Sheikh Ishaq Mgunda hapa angeweza kufahamisheni mkaifahamu, wallahi kufahamisheni, lakini hata aseme hapa mpaka Mwenyezi Mungu achukue roho yake, hakuna atakayefahamu. Siri kubwa sana hii kazi haifahamiki kwa maneno hata kidogo, haifahamiki. Kazi iliyoenea ulimwengu mzima. Sasa hivi tunazungumza hapa zaidi ya makundi maelfu na maelfu kwa maelfu yanatoka katika nchi ya Malaysia. Pamefanyika ijtimaa ya ulimwengu mzima, yanakwenda dunia nzima. Mchana huu nilikuwa naongea na sahibi yangu mmoja yuko Ujerumani, ametoka Oman akaenda Ujerumani katika kazi ya daa ya miezi 2. Mambo aliyokuwa akinambia ni ajabu na mengine mengi. Lakini katika nchi nilizokwenda, katika nchi nilizojaliwa kwenda khuruji, nchi ambayo nilipata athari sana nilikwenda Zambia katika mwaka 2000 mwanzoni mwanzoni 2000 na kidogo, nikaenda Zambia. Nikisema Zambia namkumbuka sahibi yangu ndugu yangu Salim Maguvu ameshafariki sasa. Mmoja mwanaharakati aliniacha nyuma sana katika kazi ya dawa, yeye akiwa ndio mtu mpya nimekwenda naye kule, Allah mrahamu. Wale watu wa Zambia walichoniambia, namalizia maneno yangu, akanambia sisi tulikuwa tunaishi hapa Zambia, hawa walikuwa jamaa wa sio wale wa Zambia wenyewe, ni makabila mengine katika kukaa kuzoea, wanasema sisi tulikuwa tunaishi katika hii nchi ya Zambia, tunaishi katika nchi ya Zambia, sikukuu zetu zilikuwa ni Christmas, holiday zetu zilikuwa, kila kitu chetu kilikuwa hakina utofauti katika nchi ya Zambia, Malawi, Zimbabwe, Afrika Kusini, kote huku nafahamu. Na ni Waislamu walitoka sehemu za Malay, walitoka sehemu za Barahindi, walitoka sehemu mbalimbali, mpaka Waarabu walikuweko, lakini walikuwa wakasema Mwenyezi Mungu awalipe kheri Watu hawa wa tablighi hawa ambao hawana wanichokijua kama wanavyoambiwa katika ilmu isipokuwa kunu mithlana, kuweni nyinyi kama yetu, twendeni tukasali, tumuombe Allah, tuombeni, tufanyeni hivi na hivi. Leo Zambia wallahi hatuwapati sisi, na hii ni miaka michache sana, miaka michache sana sana, lakini tutawaambia watu nini wafahamu nini maana ya dawa na tabligh, nini maana ya jamaat ya dawa na tabligh, eh? Hakuna hata taasisi moja katika nchi hii na nchi za Afrika Mashariki nilizohudhuria mimi zinaweza kukusanya watu zaidi ya 10,000 kwa ajili ya lengo moja la khuruji fi sabili. Hakuna zaidi ya dawa tabligh. Hili tu, wacha mambo mengine, wakusanye watu alafu waseme si tumekusanya watu wengi. Na hakuna mkusanyiko mkubwa duniani baada ya mkusanyiko wa hija ama kupindukia zaidi ya mkusanyiko wa dawa na tabligh ambao unafanyika Bangladesh, nchi maskini, watu maskini. Allah ametumia kukusanya watu zaidi ya milioni 3 na dunia nzima inasimama kwa ajili ya dawa na tabligh. Tutakwambieni nini mpaka mfahamu? Tusameheni, lakini aliyosema Sheikh Mgunda hapa ni masail makubwa na mazito, na inshallah mwenye kutaka kujua hasa tabligh ukweli na uongo wake hatasikia kwa maneno, lazima atoke fi sabilillah. Tutakuwa tayari inshallah. Barakallahu fika billah.
Naam, mashekhe, inshallah swala inasaliwa, lakini tunasema mihadhara inaendelea.